Kwa kweli dada, mimi nimegundua kuwa hali imeendelea kuwa tofauti kwa sababu ya Happy, na nitakachokuomba ni wewe kwenda kwa Dami, na kwa hiyo tutakuwa tunawasiliana kwa simu, tunaangalia kipi cha kufanya.
Kweli kakangu, hii ni jambo nzuri sana. Niache niende huko, tutafanya kila kitu na tutakuwa tumesamanisha familia yetu pia na sisi.
Kwa kweli dada, hiyo ndio inasababisha mimi nikupende, kwa sababu tunaenda sawa kabisa, tunafatana, nakuta wewe unakuwa mgongoni kabisa.
Kaka, wewe usijali, mimi niko nyuma yako, kila kitu tutafanya.
Kweli eh?
Yes, niache nijiandae na niondoke saa hizi.
Asante.
Yes kaka.
Wewe nakupenda sana kwa kweli, kwa sababu wewe ni mimi. Yaani itakuwa simu na wewe, simu na mimi.
Okay.
Eh. Ah.
Hodi.
Hai, wifi yangu, karibu.
Zapa.
Safi.
Wewe mzima?
Yeah. Zalipotoka.
Kwema huko?
Karibu kiti kwanza.
Okay, asante. Niambie zapa.
Safi. Yaani kweli wifi unapendeza eh?
Hata wewe pia.
Asante.
Za nyumbani.
Za nyumbani sawa, ila kwangu si sawa.
Yaani kweli nilikuwa nimekumiss.
Yaani mwenyewe kweli nimekumiss sana wifi yangu.
Basi nipe story.
Yaani kweli afadhali umekuja.
Kuna nini?
Maana najua kwa mimi na kaka hatuelewani.
Shida nini?
Mimi nataka kuolewa, lakini kaka hawapendi.
Sasa kwa nini hawampendi?
Yaani mwenyewe siwaelewi. Yaani mwanaume mwenyewe tena iko serious. So afadhali tena umekuja, najua kwamba wewe ndio mtu wake wa karibu, unaweza kumconvince.
Kakaku kisa alivyo mkali. Okay, usijali, nitajaribu.
Yaani nitafurahi sana wifi yangu ukijitahidi.
Asante. Naondoka.
Naondoka? Mbona naondoka mapema?
Ila asante.
Lakini ungesubiri lunch.
Usijali, mimi si mgeni wako.
Hilo nalijua babe.
Bye.
Okay, siku nyingine.
Okay.
Afadhali umefika.
Ah,
Nilikuwa nakusubiria.
asante mama. Mama, sasa leo maji yamenifika shingoni. Mama, maji yamenifika shingoni. Kendo sina Baraguda wamekataa dadao kuolewa. Yaani mama, imekuwa wimbo. Kendo sina Baraguda, hata wapande washuki wafanye nini, mimi pesa nitakula, nitapokea kwenye tumbo langu hili.
Nami nakubali ataolewa.
Mimi nilizani wewe ni mmoja wao, kumbe uko na mimi.
Hapana. Ndio.
Mama, tutakula mali, usijali.
Ndio, asante. Habari za hapa?
Safi.
Kusafi eh? Okay, ah kaka.
Wafahamu nini? Mimi usema kweli nilikuwa na hoja yako sana. Ndio.
Ah, kaka vipi wifi?
Ah, wifi amekusalimu lakini amesema kwamba utafute siku moja uende kamwone huko.
Asante.
Ah, yule hawezi kwenda kwa sababu anafahamu hiyo nimempa kama imekuwa kama imara yake. Watambua tangu baba afanye kila kitu, lakini nashtakiwa tumheshimu na tumpe taratibu zote.
Lakini siku moja tu. Yaani ukimpata siku moja kaende kaone wifi wake hapo itakuwa ni vizuri sana.
Si vigumu. Asante. Kipi kingine nilikuwa na hali ama hali ambayo nataka nikuonyeshe. Labda samahani Mile, unaweza kutokea kidogo.
Asante.
Wafahamu nini? Kusema kweli hali inaendelea kuwa tofauti.
Shikamoo kaka.
Ah, marhaba. Vipi za hapa?
Safi tu.
Usalama?
Yeah.
Okay, sawa.
Kaka, nikuja na wifi.
Wifi iko wapi tena? Mimi sijaelewa lolote kwa sababu tuko hapa tuna kaka nani Baraguda.
Nakuulizia tu, umekuja naye? Nisubirie nakuja.
Happy wewe una masiara nakwambia. Hiki kitoto na masiara.
Lakini si masiara mengine. Lazima kwanza tusubiri tungoje kitu gani kitatokea.
Okay, surprise.
Wow. Ni wewe. Mimi sina. Yaani sikukuwa nafikiria kuwa wewe unakuja nyuma yake. Happy.
Nipenda nikufanyie tu surprise.
Kwa kweli. Njoo ukae hivi kwa sababu penzi. Yaani kuwa nadhani ulikuwa umeanza kuwazoea yeye aje mahali hapa, si ndio? Nini? Ndio maana Sakenda nimeanza kumpenda yeye.
Umependeza sana kaka eh?
Kwanza sitaki nisikie kelele zako hapa ama kuanza kunirushia vitu. Nitakachokuomba toka. Ondoka nakwambia. Hivi hiki kitoto nakwambia nakichukia humu ndani. Kwa kweli nakichukia.
Nataka nikuswali. Hivi kama unaangalia sana hipi asielewa?
Mke wangu, ukitaka kwenda kuchota maji alafu nakuta kwenye kisima hakuna watu, nadhani utachukua maji yako na unaenda pasi na kuongea. Hivyo usifuatilie mambo yale kwa sababu inanihusu mimi na familia. Na tena tambua kuwa kulingana na mikataba ya Kongo inaongea mtu afikishe miaka 18 ndio aruhusiwe. Yule hajafika. Anavimba tu.
Endapo unataka kunioa mimi.
Unaona? Wewe umefika umri hiyo. Na mimi ndio nimekupenda wewe. Sababu nimeona wewe ya kweli mtu tazani ni biskuti. I love you.
I love you too.
Kakangu, mimi nimeona muda umetimia. Naweza kuondoka.
Hamna tatizo.
Ndiyo, asante. Ah, wifi kwaheri.
Wengine wanatoka nyumbani wanabaki kwa malaya. Siku tatu siku nne wameweka vitu vyao, alafu mimi mke wangu hapa tia.
Karibu dada. Asante. Vipi za hapa?
Safi.
Uko poa?
Ndio. Kaka yupo juu.
Ah, tujielekeze basi.
Sister.
Ah.
Yaani imekufanana kiasi hicho, ndio? Nimeanza kuvaa nguo zina
Vipi tena?
Okay, mimi niwaache, niko jikoni.
Okay. Sawa.
Kaa.
Kakangu kwani mimi sitakaa.
Hautaka kwa nini?
Sitaki kukaa. Yeah.
Vipi Damie?
Kaka, kwa kweli mimi mambo ya Dami yamenichosha sana.
Dami amekubali mali ya Happy ipokelewe nyumbani kwake.
What? Hivi Dami ndio anaweza kufanya kitu kama hicho?
Yes. Haya ndo mapya ambayo nimekuletea kwa leo.
Asante, wewe usijali. Mimi nadhani tutaangalia kipi cha kufanya. Namuita kaka Baraguda, alafu tuangalie namna gani tutaweza kufikiria jambo hilo.
Kaka, lazima mambo haya muyafuatilie sana.
Ukweli tutafuatilia. Nitakachokuomba ni kipolitika tunachocheza kiendane sawa.
Kakangu, msijali. Mimi niko hapo kwa ajili yenu.
Ndio maana nakuamini, nakupenda sana kwa sababu wewe mchakato unakuwa ni moto kabisa. Shari ndio inaanza kuinuka hivi.
Naondoka.
Okay, hivi
Amna hilo tena.
kweli.
Niache naondoka tu.
Kikweli kaka, najua kwamba leo ndo siku yangu ya kwanza nimekuja hapa na mgeni. Na nimekuja naye sababu nyumbani hamna amani sababu yake. Na nimekuja unisaidie.
Kwanza karibu kijana. Jikute huko nyumbani na mke wangu ndo huyo hapa.
Asante. Nashukuru sana kwa fahamu. Kweli tunahitaji msaada wako. Dada yako nimempenda tena kwa dhati. Sasa nimekosa wapi ambapo napaswa kupitia, lakini yeye ndio ameniongoza kuja hapa.
Kweli. Usio na wasiwasi. Wewe leta mali, nitakula. Nitakusaidia. Mimi ndo mkuu wa familia.
Asante.
Tutakula na ufu wako huyo.
Nafurahi sana kusikia hivyo.
Kweli.
Yeah.
Nakupenda sana dadangu.
Mimi mwenyewe nakupenda.
Asante.
Kikweli kaka, nashukuru sana kusikia mambo kama na haya, kwani rafiki yangu alikuwa na hana raha.
Kweli.
Nashukuru.
Kwa kweli moyo wangu ulikuwa unahitaji lazima mwendo wangu nipitie njia nzuri. Alafu kwani umenikubalia, nakushukuru zaidi.
Nimepitia njia nzuri. Asante.
Okay, karibu sana shemeji. Jikute huru. Nashukuru tena kufahamu.
Ndiyo.
Sijui unaitwa nani?
Jina langu ni Sivi.
Sivi.
Umemaliza?
Karibu kwa chakula, nimalize.
Asante. Umeacha kidogo ya kwako?
Nimeacha.
Asante.
Tafadhali kaka, kila kitu mmeongea na nimesikia. Kwa hiyo sidhani kama kwa nini unang'ang'ania Happy kuja kuolewa nyumbani kwako hapa.
Kwa hiyo unataka?
Nachotaka jibu iko karibu, wewe ukatae kukamata mali yake.
Mimi nimeamua. Happy ataolewa.
Lakini brother, jinsi unavyoamua kama guruguru, unadhamiria pale unataka kujisaidia kama hii meza unakalia, lakini tambua wapi umetoa mali hii kaka. Yani hauna akili yoyote ya kuweza kufikiria mambo ambayo imesemeka na baba.
Achana na mambo ya baba. Baba amefariki. Na unajua mtu akifariki ya kwake imekwisha.
Sio kusema kile ambacho kwa sababu ya kwake imekwisha ndio kusema waliokupea kama mali ambayo ilikuwa nachumwa na baba wao hawezi tena kutumizia, si ndio? Lakini nitakachokuambia ni nini? Tambua pale umetoka na tambua hapa unapoishi. Kama leo unaanza kula sijui sandizi ama samaki, unapata inatoka na nini? Na yale iliyotolewa na baba na yale ambayo baba aliweza kutengeneza kama vitu.
Na kuarifu mimi nimeamua nitakula. Pesa nitakula, kama utakataa mimi nitakula.
Asante na kusifia.
Sawa.
Lakini tambua mwezi upishana na nyota.
Asante. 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 Shit. Kuja na mambo ya kipumbavu hapo.
Kama tumeweza kuwaita mahali hapa, ni kazi ndogo ambayo tunataka mtuchezee. Kuna mtu ambaye ameweza kuchombeza dada yetu, na shuti tunayotaka ni wao kuachana. Hakikisheni mmemteka nyara na mfanye kila chochote ili aweze kuachana na nini na dada yetu, na mwisho tuwape pesa zenu.
Haya, kazi ndogo hiyo. Tutamaliza.
Unajua rafiki yangu ni pesa tu. Ukiwa na pesa kila kitu mtamaliza.
Okay, kama ni jambo la pesa, wewe usijali tu. Nitakupatia pesa.
Kwa hiyo sisi tuna haja ya picha.
Kama una haja ya picha usijali. Najua kwamba uko kwenye mtandao wa WhatsApp. Nitakutumia.
Haya, tunasubiri.
Ndio.
Kazi yenu tutamaliza, msio na shaka.
Okay, sawa, mkimaliza tutashukuru sana.
Yaani hakikisheni hiyo kazi imekwisha.
Haya, msio na shaka.
Fisto!
Naam baba.
Fisto!
Naam baba.
Sivi iko wapi?
Baba, sifahamu.
Fisto mimi leta hapa masiara.
Baba, masiara tena kivipi?
Ninachotaka Sivi aonekane hapa jioni.
Baba, kusema kweli mimi hakuniambia mahali popote ambapo alijielekeza.
Okay. Usije ukiona kama umekuwa na akili kuliko mimi.
Baba,
Ninachokuomba iwe jioni Sivi ameonekana. Kama sio hiyo, nitakutandika viboko nawe pia.
Baba, hakuniambia mahali alijielekeza.
Nimekuarifu, pumbavu.
Wewe unajikuta bingwa wa mapenzi. Unajukua hapa kwa nini?
Lakini kwa nimefanya nini?
Kimya. Unajukua hapa kwa nini?
Haki ya Mungu mimi sifahamu kama ni kwa nini.
Utafahamu sasa. Bingwa mapenzi.
Lakini kwa tatizo ni nini? Tatizo ni nini?
Kimya. Unachukua hapa kwa nini?
Lakini haki ya Mungu, tatizo ni nini kwanza? Nini? Kimya.
Haina haja ya kutuuliza tunataka nini.
Ehe, unaitwa nani na yule anaitwa nani?
Asante. Wifi. Hatuna haja ya kukaa nyumbani kwenu. Na nadhani unafahamu kilichotuleta hapa, si ndio?
Mbona sielewi? Una maana gani?
Si unaulizwa?
Basi kama hautuelewi hivi leo sasa na saa hizi ndo utatuelewa wewe. Hatuna mengi ya kudiskasi hapa, ni kuulizia brother yetu Sivi iko wapi?
Unaniulizia brother yenu Sivi kama yuko wapi?
Umesikia?
Lakini mimi ndo nitakiwa kuwauliza kama yuko wapi, kwani nimepiga simu yake hapatikani. Amewatuma?
Naona hapa sasa ndo hatuelewani. Atatutuma vipi ngao mtu mwenyewe amekosekana?
Amekosekana?
Unajifanya hujui lolote.
No, kikweli sina habari. Kikweli wifi amekosekana?
Sikiliza nikwambie. Ulikuwa mmekuwa kama mapacha. Sasa pacha yako iko wapi?
Lakini nyinyi ndo natakiwa kuuliza.
Mapacha, mapacha. Hivi hamjawahi kuona sura yangu hiyo? Si ndio? Na sura nimewahi kuwaona. Na nitakachowaambia ni nini? Mwanzo na mwisho kuingia mahali hapa. Sawa?
Samahani kaka. Wamekuja kumsalimu.
Shut up. Ninachotaka muondoke.
Lakini kaka,
Nyamaza wewe. Nimewambia toka. Hivyo nawaambia muondoke. Wewe toka. Sikiliza nikwambie wewe. Mwanzo na mwisho tena kusikiliza maneno kama haya, si ndio?
Kaka. Hivi tabia gani mpaka kuwafukuza wageni nje? Aibu gani unaleta ndani ya familia kaka?
Mimi najua kile ambacho nafuatilia. Ina maana wewe haufuatilia kile ambacho baba ameongea.
Ah, ndio maana siku zote wanaenda hongea kwa elimu ya mkulushira akili. Ni kweli kaka, wanachongea ni kweli.
Napata mikataba nakwambia. Napata mikataba hapa.
Kaka, acha wageni waingie.
Aha, nasema hivi, kama mimi nimeongea, lazima wale wasiingie humu. Na mwisho tena kufuatilia sivi hapa. Na sivyo utaniona. Wewe iwe mwanzo na mwisho kufikisha watu kama hawa humu ndani. Umeelewa? Wewe hivi mara ngapi nakwambia? Iwe mwanzo nakwambia. Ukija kuingiza kitu kama hiyo, nakwambia utaona tabu. Kama ndivyo hivyo ninakwambia maisha service nitaleta, wewe utaacha kazi. Bwege sana.
Na kazi yenyewe wapi hapa? $10 tu mtu anapata. Vikoji tena. Ah, no. Nimechoka haki ya Mungu, hata bora mlete hiyo maisha service. Ah.
Mimi ni nyoka. Kucheza na mimi ni kifo. Na ukitaka cheza na mimi nitaharibu mwili wako.
Okay. Sisi ogopa yule wa mwili, bali yule wa roho.
Yaani nataka kuulizia kaka yangu huyu.
Huyo huyu simfahamu.
Je, mnamfahamu? Sasa haumfahamu? Yaani tumfanye siku mbili hatujamuona. Ndio najaribu jaribu kutafuta lakini hatujabahatisha kumpata. Brother, nataka kumuulizia brother yangu huyu, je, unamfahamu?
Si kesho ni Jumapili.
Ndio maana basi angetupa hizo pesa, mimi najisikia kujoa.
Una akili? Fanya hivi. Tena kojoa. Unajua kama saa ngapi?
Asubiri kwanza nakuja kukojoa hapa.
No, unaenda wapi? Nyumbani kwanza.
Lakini nini?
Au unakojoa?
Niache mimi najisikia kukojoa basi.
Lakini baba huyu.
Baba sio ni sawa.
Ni sawa. Macho yako?
Yaani unaona mtu pale.
Mtu wapi wale watu wanaenda?
Yaani wanataka kuunganisha maneno mto na mtu.
Mtu wapi wametupa?
Yaani yamegusana pale. Njoo tuone tuone.
Wewe inasemaga hivi. Wewe umekuwa chizi nakwambia.
Haki ya Mungu nimeona na macho yangu hii mawili.
Wale ni watu wawili wanaenda.
Na nimeshuhudia.
Mtu ametupwa pale.
Yaani wameunganisha mto na mto imekuwa kitu kimoja. Njoo tuende tuone.
Wewe unaenda wapi pumbavu? Tumsaidie. Ule ni mtu.
Baba. Mtu amegeuka samaki hapa. Tumsaidie.
Nilikwambia tu watu wanaromba, nikwambia. Nilikwambia.
Hivyo ndio wana huruma.
Ha?
Yaani walizani hii ni jitu ndio wanakuja kumweka eti ni samaki yeye.
Yaani mtu amekuwa samaki. Haki ya Mungu.
Njoo tumsaidie.
Huyu ni mtu.
Njoo tumsaidie.
Wamemfanya samaki mtu.
Wamemfanya samaki. Ona baba. Anakula maziwa mpaka kiasi hiki.
Haya.
Mungu wangu wewe. Mtu huyu tumsaidie tu. Anapumua. Fanye fast anapumua.
Tufanye hivi. Wewe shika hivi.
Nisaidie kumtia hapa. Yaani nitaweza kweli? Hii kitu inakula nini?
Huyu mtu anakula sana haki ya Mungu. Anakula sana.
Karibu sana rafiki yangu.
Okay.
Kwanza pole na safari.
Hai. Lakini rafiki yangu, mbona sikuoni sawa? Kulikoni?
Kweli rafiki yangu, imepita wiki 2 kabla sijamwona mpenzi wangu.
What? Wiki mbili?
Na nimejaribu kuuliza nyumbani kwao, wanasema kwamba hawajui mahali alipo. Lakini inaniuma sana kuona mtu ambaye nampenda apita wiki 2 kabla sijamwona.
Najua rafiki yangu, inauma sana, hata mimi siwezi kaamini. Ila pole kwanza, na usiwe na hofu, nina imani Mwenyezi Mola atatusaidia.
Ndio huyo mganga.
Samahani mganga. Ndio. Tunakia kutazama huyo mgonjwa aliyoletwa jana.
Msijali, hali itaendelea kuwa vizuri.
Asante. Sasa wakati ulipofanya utafiti ulionaje mganga?
Inaonekana alipigwa, lakini msiwe na hofu, atapona tu.
Alipigwa?
Ndiyo.
Okay, tunaweza kumtizama?
Ndiyo.
Asante. Okay.
Halo. Umempata brada yangu? Hasa sikiza nikwambie. Nahitaji nikikuita mara ya pili lazima uniambie kuwa umempata, sawa? Nimekuambia. Okay, hapo nitaka kukutania tu. Mume wako amepatikana. Na saizi tuko hospitalini. Yeah.
Niko wapi hapo?
Uko hospitalini.
Umefikaje hapa?
Wewe unatakiwa kupumzika kwanza.
Brother, unajisikiaje?
Hapo kabisa kwangu ni poa. Yes.
Nasi tunashukuru Mungu akuponyesha.
Kweli.
Najua Mungu ni mwema na ni miujiza sana kufanya mpaka ukapona. Ila mimi na swali. Umepigwa vizuri sana, ukanyoshwa vizuri, utaendelea kumfuatilia yule kweli?
Nadhani hapa sijaona kile ambacho kinasababisha nimkatae.
Naona hojakoma. Inakubidi tena kunyoshe vizuri. Hivi sikio lako yani na vikukuti vizuri. Ndio utajua kwamba kumbe cha watu bana usikisogelee.
Pengine ameridhika na mambo haya kwa sababu anampenda mke wake.
Utakuja kunyosha siku moja na yeye, alafu mimi sitakuwepo.
Ango.
Oh, karibu. Karibu
vipi?
Wewe, ni wewe?
Hey, kabisa. Vipi sasa?
Poa.
Unasemaje basi?
Ama Yes.
poa. Kaka, ikoje?
Ni salama kabisa.
Uko fresh? Asante sana.
Yes. Unajua Mwenyezi Mungu ni wa miujiza kweli.
Ah, Mungu ni mkubwa. Ni lazima najua unanikuta nikifikiria, nikicheki.
Ango.
Okay, tuingie kwenye ndani tukaongee.
Ango. Uko pale fresh? Asante.
Nyoshe kiwa na mwenyewe, jamaa mwenyewe kabisa. Mimi nikwambie kitu kimoja. Katika hii dunia mwenye nguvu mpishe. Ukijikaza kugonga ukuta baba utaumia mwenyewe.
Nasema tena karibu.
Asante.
Ndio.
Nasi pia tunashukuru maana tulizani hatuwezi kukuta kwa hali hii. Hivyo walivyoona, yani walishindwa kulinganisha wewe na samaki. Ndio wakaanza kufanya nini? Kutofautisha na jitu na majito. Hasa ndio wanasema nini? Wewe ni chakula cha samaki, wanakutupa kwenye jito. Kusema eti samaki.
Unaona sasa maneno yako sasa unachokiingiza tena msichana.
Tuambie kitu kimoja, katika hii ardhi kuna aina mbili ya wanadamu. Kuna wale walio na roho nzuri na wale walio na roho mbaya.
Okay.
Unaona?
Tuachane na hayo kwanza. Kango. Yaani nashukuru kukuta uhai. Yaani maisha yako ilikuwa hatarini sana. Na Mungu yule ambaye amekuokolea, Mungu wa maana, usimwache.
Sasa mfano baba. Mfano jinsi ulivyokusaidia. Kwanza hili inashinda pesa ama.
Nadhani uhai unashinda kila kitu hapa duniani.
Pale unaongea vizuri sana. Sasa
pale umeongea kama
mimi nataka nikuulize. Unajua Hasa mfano mtu anakuuliza pale njiani anakwambia msaidie. Binadamu njiani tu anakwambia msaidie. Utakataa kumsaidia kweli hata na pesa?
Yes, wanasemaga hivi. Kumsaidia mwanadamu lazima umsaidie na kile ambacho ulikiwa nacho. Unaona?
Pale umemaliza.
Kama utakuwa na neno la Mwenyezi Mungu, okay, kamsaidie, umpatie maisha jinsi inavyokuwa inapaswa kuwa hivi. Ama sio? Na kwa hiyo kabisa nimejua pale ambapo nataka kugusia
Ndio vile.
Asante.
na nadhani kwa kila kitu chochote tutapanga. Na mbona sasa
Tuko pamoja. Unajua maisha ni.
na kwa hilo msubiri tu siku chache tu. Na tutafanya kila kitu kitakuwa.
Asante. Sidhani kama mtu akikusaidia na sabuni na pia na wewe unaweza kumsaidia hata na vazi. Sababu atakuwa unafanya la maana sana.
Ndo pale.
Ndio maana naongea kuliokuwa sifuru hakuwezi kuongezewa, lakini kulikuwa kimoja ndio kunaongezewa.
Asante. Hapo umeongea, umemaliza.
Vifumbo fumbo tena vile.
Umemaliza.
Unajua nyumbani kwetu ni mbali, yani kutoka hapa paka kwetu kule.
Safari miguu bali.
Usijali kwa hilo basi. Kila kitu kiko sawa.
Kitu kizuri kile.
Ndio maana usaidie mtu ambaye anaweza kukusaidia.
Ndio vile.
Si hivyo?
Yaani tuliyafanya na makusudi kwa Mungu anajua kwamba tutakusaidia tu. Ndio vile.
Mbona mnakuwa na
Tuko poa, tuko yani kawaida yetu.
Tuko poa.
Kweli eh?
Hey.
Asante sana. Yaani usijali tu, kila kitu kiko sawa.
Okay.
Nashukuru.
Okay.
Shukurani na sifa zikuendee kwako Baba, kwa kuwa umenipitisha katika kikombe cha maajabu, kwani pasipo wewe siwezi kuweza.
Sivi, usiogope, ni mimi Bwana Mungu wako. Nitakachokuomba mpaka sasa, nafuata amri zako zote, ila hujatimiza. Kinachobaki kwako ni kwenda kumchukua wifi ya mke wako na kwenda pamoja nyumbani kwao. Mimi niko nyuma yenu, na musali, kila kitu kitakuwa sawa. Kwaheri.
Jamani, karibu.
Ndio.
Nashukuru sana kwa ujio wako.
Okay.
Vipi wifi? Mbona kana uko sawa?
Kuna kitu ndani ya hii nyumba. Najihisi nguvu fulani. Sivi, bila kuchelewa, twende tufanye kilichotuleta. Mtakatifu, mtakatifu.
Tunahitaji nguvu lako Baba. Mfalme unastahili kupewa neema.
Uliowaokoa wana wa Israeli.
Wewe ndio unastahili katika maisha yetu si wanadamu.
Jehova, tunahitaji wokovu wako na ufungulivu wako katika nyumba hii.
Na tunahitaji uwepo wako uje pamoja nasi. Nasema fire!
Bwana,
Fire! Baba, tunahitaji nguvu lako. Baba, tunahitaji uweze kutusaidia kwa kila kitu chochote kitakachotokea.
tunakualika Mfalme, tunaita uwepo wako, nguvu zako zilizofungua wana wa Israeli.
Na tunahitaji wewe uwe pamoja nasi.
Jehova, usinyamaze kimya, usinyamaze kwa sababu tunahitaji ufungulivu wako.
Kwa kweli tunahitaji damu ya mwana wa Yesu Kristo uweze kutuzunguka. Tuingie mtoto.
Mke wangu, mambo gani ambayo
Tenda,
Na tunahitaji tena iliyo yako Baba.
umefuata tena huko?
Ni wewe unastahili.
tenda
Nakuuliza kitu gani umekifuata huko?
Nasema Baba, wewe mwenye husika na kila kitu. Na tunahitaji uweze kutusaidia na wale ambao wametokea. Ni lazima Baba uweze kushusha nguvu zako.
Bwana.
Uweze kutupitia damu ya mwana wa Yesu Kristo.
Tunajua ni wewe umeruhusu tukio hilo Mfalme, la kuwa mahali hapa sote kwa ujumla.
Yaani ije hapo kukutuokoa. Kwani hii familia kabisa imezungukwa na mizigo.
Bwana, tunaita moto wako, tunaita moto wako
Wameweka kulemewa vile ambavyo hauwezi kuweza kushika.
Hey, hapa nini hapa?
Baba uweze kutusaidia.
moto wako Mfalme
Hapa nini hapa? Mimi nawaambia tena karibu.
Hai hai hai. Nasema Baba katika jina lako.
ufungulivu wako Jehova.
Unastahili Baba. Ni wewe unastahili katika maisha yetu si wanadamu. Na ni wewe unapaswa kutenda kila kitu chochote ambacho kinapatikana hapa.
Tenda yaliyo tenda yaliyo mapenzi yako katika nyumba ya hii Jehova.
Ni wewe uliyeamua kupanga siku na saa na muda wowote.
Tunakualika Jehova.
Ni wewe unastahili neema yote hapa duniani. Na tunataka nguvu lako Baba. Na tunakuhitaji uwe pamoja nasi. Nasema fire!
Tunaita
Fire! Ee Mfalme, asante Baba.
asante Jehova, asante Mungu, asante uko Mungu zaidi yako, unastahili, unaenea maishani mwetu.
Tunakushukuru kwani wewe umeweza kutusikiliza kwa kila jambo lolote ambalo tulikuwa tukihitaji. Na tunahitaji wewe unastahili uwe pamoja nasi na kila kitu, kila mpango yote ambayo inatokea, yote tunaweka katika kiganja chako Baba.
Asante kwa uwepo wako, asante Jehova, asante.
Brother, kusema kweli kama tumeweza kujileta mahali hapa ni kwa sababu tunajua thamani ya undugu. Na kile nitakachokuomba ni wewe kutusamehe kulingana na madhara yote tuliyoyatenda kupitia Happy.
Siwezi.
Kaka, lazima kwanza tusikilize. Unajua tumekuja kuomba msamaha.
Siwezi. Siwezi.
Brother, hakuna mtu yeyote yule ambaye tunaweza kutafuta zaidi yako wewe. Na kama ni auni onyo tunatoa ni kwako. Na ni wewe ndio umeona jua wa kwanza kuliko sisi. Please, tunakuomba tusamehe.
Wewe mwenyewe ulisemaga wewe sio damu yangu.
Karibu sana shemeji.
Karibu Wifi.
Karibu.
Asante.
Haya. Sasa hizi.
Poa kabisa.
Mama nyumbani.
Unaona tumekuja kukutafuta hapa, tumekuona. Lazima tukusalimu kwanza ndio tupite.
Karibu.
Asante.
Nashukuru. Vipi mama nyumbani?
Uko poa? Mama uko poa kabisa. Unajua wote wameniacha, baki mimi na mama na ndogo zangu zile.
Okay.
Ndio. Kusema wifi, tukio likotokea, shuruti zenyewe ni watu kufuatilia. Sisi kama tumekuwa ni jamii na familia moja, wenda ufikiria kipi mnaweza kufanya katika maisha yenu mbele. Ndio maana tumeweza kuja na Baraguda kusema kwa utundu wote tuliotenda.
Toka kwangu. Toka kwangu.
Mume wangu. Vipi?
Simama muondoke.
Please mume wangu, nakuomba. Wasamehe.
Siwezi.
Yeye ni damu ya kwako.
Hausikii?
Mume wangu nakuomba.
Siwezi.
Please. Nakuomba msamehe.
Hebu siku tena itatokea. Usije kututupilia mbali kama wale watu ambao wametupa motoni. Hawana nafasi kwenda, wanaishi pasina kula.
Nyinyi nawajua vizuri, mnavuta bangi. Mnavuta bangi?
Mume wangu.
Kemos. Acha bangi.
Kweli brother, haipo tena siku itatokea. Tunachoomba ni utusamehe. Tusameheni, haitarudi tena.
Hiyo ni kweli.
Sema kweli ni hiyo. Inatoka kwa kweli katika fuadi zetu, katika moyoni. Tusameheni brother.
Mume wangu, wenyewe wakaja ili waje kuomba msamaha. Wasamehe.
Nimewasamehe.
Asante brother. Asante. Asante brother. Asante.
Nashukuru kakangu. Asante.
Kusema kweli, yani Happy afanye tu harusi yake. Ndio. Wafahamu watu hawezi kung'ang'ania kitu ambacho kinaweza kuleta madhara. Hawezi kung'ang'ania kabisa.
Hiyo ni kweli.
Ndio.
Vipi sasa?
Poa.
Poa.
Poa kabisa, kem kem. Nafuata.
Vipi kazi?
Kazi iko poa, umeona jinsi gani ulitukuta ofisini unatuambia.
Kusema kweli nimesikia yote ambayo wameongea. Na hiyo tatizo wa mwanamke ni shurti ambayo sisi kama baba yako mdogo tunazo. Na kwa kuwa umetuarifu ya kwamba wewe umempenda na unatamani tupeleke mali, na kama uamuzi huo ni wako, ni lazima sisi tutimize hiyo jambo. Sasa sijui kama dada yangu, sijui kama naye anaonaje.
Kwangu binafsi, mtoto yuko huru kuchagua mwanamke.
Ndiyo, asante, nimesikia shangazi yako. Nawe Fisto.
Yeah, angu kiukweli, anti. Mimi kwangu naona sio poa. Maana mara ya kwanza alipigwa. Mara ya pili anapotea. Hasa najiuliza atakapomuoa mwanamke mwenyewe itaendeleaje? Sio atamumaliza tu. Na naona bora tu abadili, amtafute mwingine wifi.
Kweli hapa nimesikia kila aoni la mtu. Kwako nimesikia, kwa shangazi pia nimesikia, na kwa Fisto pia nimesikia. Lakini nilikuwa nahitaji atambue kwamba mapendo ni watu wawili. Sawa. Na kila kitu ambacho kimeongea kweli nimepitia, lakini sitorudi nyuma. Na maamuzi yangu tu ni hiyo hiyo tu, nyumbani kwao ndio tupeleke mali.
Okay. Huende huko ili uarifu wa kwamba sisi tuko tayari. Wakati watakubali uje ukituambia siku na tutaita wengine ili tuchindikize hayo mali tuyapeleke. Sisi tuko tayari.
Asante sana. Okay.
Lakini angu mimi sijawahi ona tangu nimefikia kiwango hiki. Sijawahi ona mtu ambaye anamwambia pale kuna moto usipaingilie.
Oh, Fisto.
Yeye anapaingilia tu.
Uamuzi ni wa mtu binafsi. Kama amependa ni lazima tutimize hiyo agizo yake. Kumbuka wewe ni mdogo yake. Na wakati utafikia hiko kiwango kutuambia kwamba baba mdogo, nimepata mwanamke na lazima mnioe. Hiyo shuti tunao sisi kama familia yenu ya kwamba kwa maamuzi yake ni lazima tuyatendeshe.
Ndio hivyo baba mdogo, lakini nashangaa kwa wanafuatilia mambo yangu.
Yeah, okay, mmeongea.
Kama Biblia inavyosema mamangu, kumcha Mungu ni mwanzo wa maarifa au mwanzo wa akili. Mungu anasema yeye ndo ana kila kitu. Ukimwamini atashindwa kweli kukopa?
Hapana baby, hawezi kushindwa. Sababu mimi mwenyewe nimeona kwamba amenipa kwanza.
Ndio maana Biblia inasema mwanamke ni msaidizi kwa mume wake.
Ndio
Na mwanamke ana kazi ya kumwombea mume wake.
mke wangu, yani mi kitu ambacho naweza kuambia tu ni kukushukuru wewe kwa yale yote ambayo umenifanyia, kama kuniombea, kunijali, wewe umefanya vitu kama hivyo, na nimeshukuru sana.
Hiyo ni kazi ya kila mwanamke kwa mumewe. Hata mimi pia nina shauku kubwa kwa kazi ambayo Mungu amefanya. Huwezi tena kukiunguza kitabu changu.
Hapana, kama ni kukiongoza, hapana, hiyo ilikuwa tu ni mpango ya shetani. Nimeona kwamba mna vitu ambavyo vinasaidia sana. Sasa bibi, vipi kuhusu harusi ya dada yangu Happy kesho?
Kuhusu harusi hamna tatizo, si unajua ndo shauku langu.
Kweli?
Yeah.
Okay, sawa, nitafurahi sana.
Kendos, kwa kuwa mumeamua dada yenu kufanya harusi, vya kwangu hamutapata tena.
Nani mume wangu?
Nini bwana?
Eh?
Nini? Kuna nini?
Sikuelewi.
Dad.
Na kitu. Sisi hatuwaelewi.